Tazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.
Wapendwa katika Bwana, somo litakalotuongoza katika mahubiri ya siku hii tunalipata kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 51 mpaka 53. Matendo 7 51 mpaka 53. Ninasoma kwa msaada wa Bwana. Enyi wenye shingo gumu, msiotairiwa mioyo wala masikio, siku zote mnampinga Roho Mtakatifu kama baba zenu walivyofanya, na ninyi vivyo hivyo. Ni yupi katika manabii ambaye baba zenu hawakumuudhi? Nao waliwaua wale waliotabiri habari za kuja kwake yule mwenye haki, ambaye ninyi sasa mmekuwa wasaliti wake mkamuua. Ninyi mlioipokea Torati kwa agizo la malaika, msiishike. Neno la Mungu. Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, uliyemleta kwetu shahidi wa imani yetu Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye baada ya kufanyika mwili akashuhudia kweli yako, aliuawa msalabani. Lakini kwa njia yake umewaleta manabii na mitume wa kweli walioishuhudia kweli, nao wakauawa. Twakuomba katika ibada hii utujalie moyo wa ujasiri, ili kwa njia ya kuishika kweli yako na kuisimamia tuwe tayari kutoa sadaka maisha yetu kwa ajili ya Injili. Twaomba na kushukuru kwa njia ya Kristo Yesu Bwana wetu. Amina. Tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa katika Bwana, neema na iwe kwenu na amani itokayo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Nichukue nafasi hii kabla ya mahubiri nifanye mambo mawili. Kwanza nimshukuru Mungu kwa kupata nafasi ya kuja tena Bisheshe. Siku zimepita kitambo tangu nifike, hata kama ninapita mara kadhaa, lakini kiibada siku zilikuwa zimepita kama miaka 2 hivi sijafika, na ninapenda kumshukuru Mungu kupata nafasi ya kuja kula na nyinyi Krismasi. Bwana Yesu asifiwe. Salamu nyingi sana kutoka uaskofu wenu na maeneo yote ambako nimekuwa siku za karibuni, na mengine zaidi nitayasema pale mwishoni. Lakini jambo la pili, nichukue nafasi hii kuwakaribisha wote ambao wameamua mwisho wa mwaka kuja Bisheshe kuhesabiwa. Karibuni sana. Najua wapo wamekuja, na kwa sababu wamekuja, hao pia ni sehemu yetu, kwa sababu wamekuwa sehemu ya jitihada zetu za kujenga ufalme wa Mungu hapa Bisheshe. Karibuni sana nyumbani na Mungu awabariki. Sasa leo ni siku ya pili ya Noeli, na kama ilivyo desturi katika kanisa letu, kwa wengi ni siku ya kufungua zawadi, wanaita Boxing Day, si ndio? Siku ya kufungua zawadi. Lakini kwa kanisa la Kristo hii ni siku ya mashahidi wafia dini, wale watu waliokuwa tayari kufa wakisimamia ukweli na haki. Siku hii ilianza kuadhimishwa Katika kanisa la kwanza la mitume, baada ya Bwana wetu Yesu Kristo kuondoka kupaa kwenda mbinguni, mitume wakatawanyika kuanza kuhubiri Injili. Siku hii ndipo ilipoanza kuadhimishwa na ilianzishwa kufuatia vifo vya watoto wa kiume waliouawa na Herode akitafuta kumuua mtoto Yesu. Nafikiri habari hii mnaifahamu. Baada ya Yesu kuzaliwa, Herode alipata habari kwamba mfalme wa kweli amefanya nini? Amezaliwa. Na yeye katika taharuki ile akaamuru watoto wa kiume wote walio chini ya umri wa miaka 2 wauawe, akiamini kwamba wote wakiuawa na huyu Yesu atafanya nini? Atakuwemo. Sasa kwa kumbukumbu hiyo, kanisa la kwanza la mitume lililoongozwa na mitume wenyewe wa Bwana Yesu basi likaanza kuadhimisha siku hii. Na katika somo la Injili mmesikia habari ya Herode anamua Yakobo mdogo wake na Yohana, anamkamata Petro, anamweka gerezani. Kwa bahati njema kwa Petro, zilikuwa ni siku zinakaribia Pasaka, na Wayahudi katika siku hiyo wanavyoiheshimu hawataki kufanya jambo baya. Kwa hiyo akasema huyu Petro mkamate, mweke gerezani, asubiri Pasaka ifanye nini? Iishe, alafu ndipo aje kumuweka mbele ya watu amuue. Lakini Yakobo, kama alivyotusomea mwinjilisti Fanueli, Yakobo aliuawa moja kwa moja kwa upanga, alichukuliwa akauawa kwa upanga. Kwa hiyo siku hii sio siku ya kusoma habari nzuri nzuri zile, ni habari za jasho na damu na moto na upanga na magereza na pingu na vitanzi na mateso. Hii ndiyo siku ya kukumbuka mateso ya kanisa. Kwa hiyo hii ni siku muhimu, kwa sababu nataka niwaambie ndugu zangu, na nyinyi wabisheshe mlio wazee mnafahamu, kanisa la Kristo halikujengwa katika injili ya utajirisho wala ya kuvuna mbegu. Siku hizi si mnazifahamu hizo injili eh? Za upako, za utajirisho, za mafanikio, za baraka na nini na nini na nini. Hiyo sio kanisa la Kristo lililojengwa na mitume. Kanisa la Kristo lililojengwa na mitume ni hili la damu, la jasho, la vitanzi, la mikuki, la moto, la kutupwa kwenye tundu la simba na dubu na kadhalika na kadhalika. Haya, hii habari ya utajirisho na kupanda mbegu na mafanikio ni mambo yamekuja siku hizi, na mimi ninaamini yatapita. Ninaamini yatapita kwa sababu Kristo ambaye ametuita akasema, yeyote anayetaka kunifuata sharti aikane nafsi yake, abebe msalaba na afanye nini? Anifuate. Sasa hatuwezi kumfuata Yesu katika utajirisho, katika mafanikio, katika lelemama, katika mtereka. Hapana. Kweli na haki vinatetewa kwa jasho na kwa damu. Kwa hiyo kupitia siku hii tunakumbushwa sote, na hasa akina Herode wetu wa zamu, kwamba wanaweza wakawaua watenda haki na wasema kweli, lakini hawawezi kuua ukweli. Mtu anasema ukweli, unakamata, unateka, unaua, lakini ukweli umeua mtu. Ukweli hujafanya nini? Hujauua. Sasa somo ambalo nimesoma linahusu hotuba ya mahubiri ya Stefano.
Mmemsikia Mchungaji Buchwechwe katika sala kuu, ile sala kuu ya siku hii ya leo, anamtaja mfia dini Stefano. Kwa hiyo somo letu ni sehemu ya mwisho, sehemu ya mwisho ya hotuba iliyoanzia sura ya 7 imekuja mpaka sura ya 8. Na baada ya mahubiri haya tunaona Stefano anavamiwa na watu wenye hasira na kumuua. Sura ya 7 mstari wa 54 mpaka 60. Hebu nirudie kusoma tena, inawezekana nilipoanza porojo hizi watu mmesahau nimesoma nini. Neno linasema, enyi wenye shingo ngumu, msiotahiriwa mioyo wala masikio, siku zote mnampinga Roho Mtakatifu kama baba zenu walivyofanya, na nyinyi vivyo hivyo. Ni yupi katika manabii ambaye baba zenu hawakumuudhi? Wao waliwaua wale waliotabiri habari za kuja kwake yule mwenye haki, ambaye nyinyi sasa mmemsaliti mkamuua. Ninyi mlioipokea Torati kwa agizo la malaika na msiishike. Sasa niendelee kidogo msikie. Baada ya Stefano kusema maneno haya, kilichompata ni nini? Basi waliposikia maneno haya wakachomwa mioyo, wakamsagia meno. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Neno la Mungu. Kwa hiyo Stefano alipouawa kwa kupigwa mawe, neno la Mungu linasema na Sauli alikuwa akiona vema kuuawa kwake, mstari wa 60. Sasa Sauli huyu aliyeona vema Stefano kufa ndiye Paulo anayekuja kuongoka baadaye. Sasa ndugu zangu wapendwa, kwa sababu habari hizi zinamuhusu Stefano mfia dini, hebu tumwangalie kidogo. Amehubiri, watu wakachomwa mioyo mpaka wakamuua. Walifikia hata kuziba masikio wasisikie maneno yake, wakamsagia meno, mstari wa 54. Wakamrukia kwa nia moja, mstari wa 57. Wakampiga kwa mawe mpaka akafa kama mwizi. Mimi imewahi kunitokea siku moja tena, huyo mtu alitoka hapa Bisheshe, kwa bado naishi huko kwetu Nyakasimbi. Siku moja mwalimu wangu alinituma kwenda, ilikuwa sokoni, akanituma nichukue baisikeli yake nibebe ndizi nimpelekee nyumbani kwake. Nilikuwa bado shule ya msingi. Sasa zile baisikeli za zamani za Wahindi za Hamilton zilikuwa na funguo zinaingiliana. Kwa hiyo akanipa ufunguo, nikaenda nikaiona baisikeli, nikafikiri ni ya mwalimu, nikaingiza ufunguo ikafungua, nikaichukua. Kumbe ile baisikeli ni ya mtu mwingine, ametokea Bisheshe, amekuja wapi? Amekuja Nyakasimbi. Alipoangalia baisikeli yake akaona ipo, akaanza kutafuta, akajua imeibiwa. Kweli akanikuta ninabeba ndizi kuweka kwenye baisikeli. Akasubiri nimalize. Nikamaliza kufunga ile nataka kupanda, akanikamata. Sasa sigulioni, akasema mwizi. Nilipigwa sawa sawa mpaka mwalimu anakuja kugundua kwamba anayepigwa ni mimi, nimeshajaa damu. Kwa hiyo nikapigwa. Sasa mwalimu akashtuka, ndipo akaanza kujiuliza, akasema huyu nimemtuma mimi. Wakatoa ule ufunguo, mwalimu akaenda kufungulia baisikeli yake na ufunguo ukafanya nini? Ukafungua baisikeli yake. Ndo wakagundua tatizo ni nini. Sasa wakamkamata huyo mtu wa Bisheshe, naye akaanza kupigwa. Kwa nini umeanza kupiga kabla hujafanya nini? Hujachunguza. Naye akapiga akajaa damu.
Nimeukumbuka mfano huu kwa Stefano. Neno la Mungu linasema wakamsagia meno, wakaziba masikio wasisikie anachofanya nini, anachosema, wakampiga kwa mawe mpaka akafanya nini? Akafa. Akafa bila hatia yoyote. Sasa Stefano huyu ninayewahubiria habari zake hakuwa askofu, hakuwa mtume, hakuwa mchungaji, wala hakuwa mwalimu wa neno. Alikuwa ni mmoja wa wahudumu wa vitongoji katika kanisa la Yerusalemu. Mchungaji ametambulisha wahudumu wa vitongoji vyote vya usharika huu, vya mtaa huu. Kwa hiyo Stefano alikuwa mhudumu wa kitongoji kimoja cha kanisa la Yerusalemu. Alikuwa mjasiriamali wa kupata riziki yake, lakini akiwa mtu wa Mungu aliyependa sana kuhudumu kanisani. Kutokana na uchamungu wake hakuweza kukaa kimya alipoona mambo hayaendi sawa. Alifunua mdomo wake akasema, na aliposema mamlaka zilichukia. Ninachojifunza hapa, siku hizi mambo yanapokwenda vibaya katika jamii, watu wengi wanasubiri maaskofu, wanasubiri wachungaji ndio wafanye nini? Waseme. Mimi ninasema sema na matokeo yake napokea watu wengi kutoka mikoa mbalimbali wanasafiri kuja Karagwe kuniambia eti niseme, na mimi nawauliza, nyinyi hamna midomo? Yaani umetoka Iringa, umetoka Mbeya, unakuja Karagwe kuniambia mimi niseme, na wewe una nini? Una mdomo. Nasema unajua wewe ni kiongozi mkubwa, labda ukisema watasikia. Sasa huyu Stefano alikuwa askofu, alikuwa mchungaji, alikuwa mtume, alikuwa ni mtu wa kawaida muumini, lakini ambaye aliona mambo hayaendi sawa, akaamua kufanya nini? Kusema. Kusema. Si mnajua unaweza ukarogwa ukasema kitu mbele ya wenye mamlaka waliokosea, halafu wewe ukaonekana ndiye mwenye makosa, ukaadhibiwa au kulazimishwa kutubu. Ndivyo ilivyokuwa kwa Stefano. Alisema na hakuwa tayari kukana alichokisema, matokeo yake akauawa. Hebu turudie tena maneno yake aliyosema. Alisema, enyi wenye shingo ngumu, msiotahiriwa mioyo wala masikio, siku zote mnampinga Roho Mtakatifu kama baba zenu walivyofanya. Ni nani kati ya manabii ambao hamkumuudhi? Maneno haya yakagharimu uhai wa Stefano. Watu wengi, hata nyinyi, wanachagua kukaa kimya wanapoona dhuluma. Na nikisema hivi msifikiri namaanisha mambo ya ndani ya jamii ya serikali, maana ndivyo mnavyofikiri. Hata humu humu ndani ya kanisa mambo fulani hayaendi vizuri, lakini watu wanachagua kufanya nini? Kukaa kimya. Alafu ukiwauliza wanasema hata kimya ni jibu. Ndivyo wanavyojifariji, eti hata kimya ni nini? Yaani mambo yanaharibika, alafu wewe unasema kimya ni nini? Kimu ni hapo, kimya ni jibu kweli? Yaani nyani amevamia mahindi yako, anakula mahindi yako, unasema kimya ni jibu, ngoja ayafanye nini? Ayamalize. Sio sawa. Wengine wanachagua kuwakatisha tamaa wanaopaza sauti kukemea dhuluma au kuwaita majina ya kejeli. Wengine wanaamua kuwaua wanaopaza sauti kukemea dhuluma. Haya ndiyo makundi matatu. Kundi la kwanza wanakaa kimya.
Kundi la pili wanawakatisha tamaa wanaosema sema. Kundi la tatu wanawaua wanaosema. Wewe uko kundi gani? Wewe uko kundi gani? Au uko kundi lolote katika hayo? Mambo yanakwenda vibaya usharikani. Kundi la kwanza wanakaa kimya. Kundi la pili wanawakatisha tamaa wanaojaribu kufanya nini? Kusema. Kundi la tatu wanaamua kuokota mawe kuwapiga wale wanaosema. Wewe uko kundi gani? Mimi siku hizi nikienda kwenye mikutano, kuna baadhi ya watu najiepusha kukaa nao kwenye kikao, kwa sababu nikinyosha mkono wananivuta kwamba nifanye nini? We ni mmoja wao unayewazuia watu wasifanye nini? Wasiseme. Kuna watu nikiingia kwenye kikao naangalia naangalia, nasema pale sikai mtakao, kwa sababu nikitaka kusema wanafanya nini? Wao wameamua kukaa kimya na wanataka na mimi nifanye nini? Na mimi nikae kimya. Jitathmini wewe kama Mkristo katika makundi hayo matatu, uko kundi gani? Kundi la tatu, wale wanaoamua kuwaua wanaopaza sauti. Kundi la tatu ndiyo somo letu leo. Somo hili tulitazame kwa miwani ya wauaji kuliko miwani ya Stefano aliyeuawa. Stefano amesema kweli, mamlaka zimefanya nini? Zimemuua. Sasa tuwatazame wauaji hawa. Wana sifa nne. Wauaji wana sifa nne. Sifa ya kwanza, shingo ngumu, na ameisema, enyi wenye shingo ngumu. Hii ni hali ya kudharau na kukataa ukweli unaposemwa. Tena mtu anaukataa bila kuwa na ukweli mwingine. Huku ndiko Stefano anakuitwa kutokutahiriwa mioyo wala masikio. Unakataa ukweli wakati huna ukweli mwingine wa kuupinga ule ukweli unaokataa. Kundi la pili, sifa ya pili, ukaidi wa kukataa mamlaka, kumkataa Mungu na wajumbe wake. Umesikia Stefano anasema, ni nabii gani ambaye nyinyi hamkumuudhi? Manabii wanatumwa kwako, unawapuuza, unawazulia, unawakejeli, unawakataa. Neno la Mungu linasema unamkataa aliyewatuma. Sifa ya pili, ukaidi. Sifa ya tatu, kumkataa mwenye haki. Pale wajumbe wanapokataliwa, anakuja mwenyewe aliyewatumwa, Yesu Kristo, ambaye sasa tunaadhimisha kuzaliwa kwake. Ametuma mitume tukawaua, akatuma manabii tukawaua. Sasa ameamua kuja mwenyewe, naye tutafanya nini? Tutamkataa na hatimaye tutafanya nini? Tutamuua. Ndivyo walivyomfanya Bwana Yesu. Sifa ya nne nayo imetajwa katika ushuhuda wa Stefano, kukataa torati na walioileta. Torati ililetwa na malaika. Malaika ni wajumbe maalum wa Mungu. Wanapokuja kwako ujue kuna jambo kubwa. Hekima ya kawaida ni kutii na kupokea maelekezo ya malaika. Lakini malaika walikuja, si mnakumbuka Yesu kabla hajazaliwa? Malaika walikuja wakamwambia Yusufu, malaika wakaja wakamwambia mama yake Mariamu, malaika wakaja wakawaambia mitume. Sawa sawa, malaika wakaja wakawaambia wachungaji, malaika wakaja wakawaambia watu wote habari za kuzaliwa kwa Bwana Yesu. Lakini bado watu wakafanya nini? Wakapuuza. Wauaji wa Stefano walimshtaki kwa makosa makubwa manne. Kwanza wakasema anamkufuru Mungu.
Pili wakasema anamkashifu Musa. Tatu wakasema anakashifu hekalu. Nne wakasema anakashifu mila na desturi za Kiyahudi. Katika somo la Injili ambalo amesoma mwinjilisti Fanueli, Herode kwa kutaka kuwafurahisha Wayahudi akamuua Yakobo kwa upanga, kisha akamkamata Petro ili kuwafurahisha nini? Wayahudi. Lengo lake ni kujibu hii tuhuma kwamba akina Stefano walikuwa wanakashifu mila na desturi za Kiyahudi. Kwa hiyo anapowakamata wanaokashifu anatafuta kuwafurahisha Wayahudi. Akiongozwa na Roho Mtakatifu, Stefano akajibu tuhuma zote kwa ushahidi. Wakachomwa mioyo yao pale alipowaonyesha wao kuwa ndio wanamkufuru Mungu, wanamkufuru Musa, wanakufuru hekalu, wanakufuru mila na desturi za Kiyahudi. Umewahi katika maisha yako mtu anakuambia ukweli fulani, unatamani aishie hapo, unatamani umshike mdomo asiendelee? Si lazima unijibu, jijibu wewe mwenyewe. Yaani mtu anakuambia kitu, anakuonya kitu, unatamani aishie hapo, umeshaelewa, basi ishie hapo, kwa sababu kila anapozidi kusema unasikia kama anakuchoma nini moyo wako. Ndivyo ilivyokuwa kwa Stefano akiziambia mamlaka. Ndugu zangu wapendwa, jambo moja naomba mjue, ukweli hausimamiwi na watu wengi. Somo linatuonyesha mtu mmoja mkweli akipambana na umati wa waongo na wanafiki. Mtu mmoja mkweli, Stefano, anapambana na umati wa waongo na wanafiki. Hiyo ndiyo nguvu ya ukweli. Jambo jingine ni kuwa mkweli anakufa, lakini ukweli unabaki. Sasa niwaulize, na huko Bisheshe kwa kadri ninavyofahamu, kuna watu wanapenda kesi huko Bisheshe, si unafahamu? Sitaki kutuhumu mtu, lakini huwa naona watu wengi wa Bisheshe kule mahakamani, watu wanapenda kesi. Sasa niwaulize, ukiwa na kesi mbaya ukamuua hakimu, unakuwa umetatua tatizo? Yaani wene kesi mbie kulikubi mbono akimuoka mwita, umetatua tatizo? Ukiiba faili au kuchoma mahakama, umemaliza tatizo? Mnijibu. Ukiwanunia mashahidi waliotoa ushahidi au ukawaua, umemaliza tatizo? Sasa hapa mamlaka zilizomuua Stefano zilipata nini? Amesema ukweli wakamuua, lakini ukweli ukabaki. Tatizo limeisha? Halijaisha. Tatizo halijaisha. Ndugu zangu wapendwa, hata ndani ya kanisa hatuko salama. Hatuko salama unapokuja ukweli. Mbona watu wa kweli ndani ya kanisa hawatakiwi? Tumemaliza uchaguzi katika dayosisi yetu, tumehitimisha kwenye sinodi kwa kuchagua halmashauri kuu mpya na msaidizi wa askofu, lakini mezani kwangu zimejaa barua, simu zangu zimejaa meseji kutoka mitaa mbalimbali ya watu wanaolalamikia uchaguzi. Uchaguzi wa nini huu? Sasa kama uchaguzi wa kanisa unajaa mizengwe, je, ule wa serikali za mitaa unakuwaje? Yaani wa kanisa mnapigana vikumbo hivi, je, wa serikali za mitaa utakuwaje? Oh, wamemchagua mtu fulani ni mwizi wa sadaka, wamemchagua mtu fulani au ndio sijui wameuza ardhi ya kanisa, sijui nini na nini, yule ana kilabu ya pombe ndio amechaguliwa kuwa mzee, ana wake wawili, ana michepuko mingi ndio amemfanya kuwa mhudumu, ndio yamejaa mezani kwangu. Huo ni uchaguzi wa nini? Usio na mshahara, Usio na marupurupu. Imekuwa hivyo. Je, kule kwenye marupurupu itakuwaje? Mnanielewa eh? Kwa hiyo hata kanisa hatuko salama. Inapokuja habari ya kusimamia ukweli, hatuko salama. Wakweli ndani ya kanisa hawatakiwi. Mbona kanisa lipo kimya wakweli wanapoteswa? Wakweli wanapoteswa katika jamii, mbona kanisa liko kimya? Katika kijiji fulani ametokea mwanamume akabaka katoto ka miaka 4, katoto kakapelekwa hospitali, kakaoza, kakatolewa kizazi. Mtoto wa miaka 4 kakatolewa kizazi. Alafu unasubiri ngarau uone katika kijiji hicho watu wanaopenda haki wakisimama na kuandamana kutetea haki ya mtoto huyu. Wote kimya, buli mtu najumwata wote. Lakini nenda uwaite uambie tuwe na kidedea cha mgombea wetu wa kitongoji, wote wanatoka. Waambie tuandamane, sijui kufanya kitu gani, wote wanatoka. Lakini mtoto mdogo miaka 4, very innocent, kanatembea kanakwenda kutembelea watoto wenzake, mwanamme akakakamata, akakabaka, akakaharibu. Kijiji kizima wote kimya. Alafu asilimia 99 labda ya kijiji hicho wote ni Wakristo, Waluteri, Wakatoliki, Wapentekoste, waliookoka na wasiookoka, wote ni Wakristo, wote kimya. Kuna Ukristo hapo eh? Halafu hapa tukiadhimisha meza ya Bwana tukasema njoni, vyote viko tayari kwa ajili yenu, wote wanafanya nini? Kuna Ukristo hapo? Mbeliru mshango. Kanisa liko kimya wa kweli wanapoteswa. Na kibaya zaidi, unalikuta kanisa nalo linageuka kumshangilia Herode anapowatesa wa kweli, anapowatesa watetezi wa haki, na kanisa linajikuta linamshangilia nani? Herode. Siku hizi kuna hili neno uchawa, mmeshalisikia? Na wasihi sana tutofautishe uchawa na ufia dini. Chawa hawezi kufia mtu. Hao wanaoitwa chawa hawezi kufia mtu. Ni mpambe wako, lakini mambo yako yakiwa magumu anafanya nini? Anakimbia. Mfia dini anafia kweli. Sasa katika siku hii ya Christmas ya pili, hii ni siku ya wafia dini, watetea haki, watetea kweli, sio siku ya machawa. Machawa ni watetezi wa watu, si wafia watu. Machawa ni watetezi wa chakula na fedha na vyeo, si wafia kweli na haki. Tunaalikwa sote kuifia kweli na haki. Kanisa linaalikwa kusimama kutetea haki na kweli kama shahidi Stefano ambaye tumesoma habari zake. Na hili ndilo neno la Mungu.
Unatazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.